Tuliona mfumo huu mbali ya kwamba ulikuwa watu wengi hawafahamu changamoto za mfumo, lakini wengi wakawa wanaenda kwenye manufaa kwa sababu mfumo utakuwa na manufaa. Tukasema wewe kama mwenyekiti wa chama cha wasafiri Tanzania, uanze kujitambulisha kwa majina yako, unauonaje huu mfumo sasa ambao serikali unaenda kuanzisha ama pengine kwingine kushaanza tangu awali?
Mimi kwa majina naitwa Francis Mugasa, ni mwenyekiti wa shirika la Umoja wa Haki za Wasafiri Tanzania. Kwa kifupi tunaitwa UHAWATA.
Ndio.
Na maeneo yetu ya kazi tunajitahidi kuhakikisha tunatoa elimu na kuhakikisha kwamba huduma za usafiri zinakwenda kuwa bora ili zikachochee ukuaji wa pato la taifa na hata la mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Na tiketi ndio mkataba wa msafiri. Maana msafiri ananunua tiketi afu anapata huduma ya usafiri baada ya kuwa amelipia tiketi yake. Kwa hiyo utakapokuja mfumo wa kununua tiketi ya kielektroniki ni kwamba mtu anaweza akanunua tiketi pahala kule kule ambapo yeye anakuwepo, sio mpaka aanze kutuma mtu, aanze kufika kwenye eneo la stendi kutafuta ofisi na changamoto mbali kama hizo.
Ndio.
Maana itakapokuwa ya kielektroniki, mimi nitakuwa niko kazini kwangu, nitakuwa niko nyumbani kwangu, nitakuwa niko shambani kwangu, nitakuwa niko kwenye sherehe, popote nitakapokuwa tu nitaenda kwenye hiyo linki watakayokuwa wameitoa hao watu wa usafiri, nitaangalia njia gani, nitaona watu wa huduma mbalimbali, nitachambua alafu talipia, na kule mwenye kuendesha hiyo huduma ya usafiri moja kwa moja ataona fulani bin fulani amenunua siti namba fulani, na mimi mwenyewe mnunuzi kama siti zimejaa nitaona moja kwa moja, maana pale unaponunua tiketi inakuja picha ya basi zima kama ramani ya nyumba unapokuwa unaiona, unaona dereva siti namba 1, namba 2, hii ya dirishani iko hivi hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo siti itakayokuwa iko wazi utachagua, kila anayenunua mpaka inajaa imejaa.
Ndio.
Kwa hiyo kutakuwa hakuna mgongano na kutakuwa hakuna nauli ambazo zitakuwa zinatunzwa, maana nauli itakuwepo kutokana na daraja la basi ambayo mtu anasafiria. Kwa hiyo kwa utangulizi tu wa manufaa, manufaa yatakuwa ni mazuri, mtu ataokoa muda, atakuwa na uhuru wa kuchagua na ataweza kulipia nauli sahihi ambayo imewekwa na mamlaka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni mara chache kukuta mtu anunue siti ambayo imesimama ya kusimama haitakuwepo, itakataa kuuza, gari itakuwa limeshajaa, viti vikiisha.
Kwa maana kwamba hakutokuwepo tena na ule mgongano wa mtu mmoja wawili kununua tiketi ya siti moja.
Haitawezekana, labda itakuwa ni kwa mfano, nitoe mfano kwa mabasi, labda Kivuyo basi service ana mabasi njia labda na njia ya Dar ya Morogoro Tanga, ina maana basi la saa ngapi atakuta imejaa, itakwenda la saa 4, itakwenda la saa 6, itakwenda la saa 8.
Ndio. Ndio.
Mgongano utakuwa hautakuwepo, otherwise huo mfumo uwe labda una changamoto au una hitilafu.
Sasa Bwana Mgaza, mbali ya kwamba umetaja faida za kuwepo kwa huu mfumo wa kielektroniki, changamoto ambazo nyie mmeweza kuzibaini mapema haraka hata kabla mfumo wenyewe kuanza kutumika sehemu zote popote pale ambapo unakatisha tiketi, changamoto ni zipi ambayo labda mngeiomba LATRA yenyewe walisimamie mapema haraka kabla ya mfumo wenyewe ujawa commanded kwa watu wote?
Lazima kwa sababu ili uingie kwenye mfumo lazima uwe na kuwe kuna huduma ya internet.
Ndio.
Huwezi ukanunua ukaingia kwenye mfumo ukiwa uko offline. Kwa hiyo lazima maeneo ya stendi kuwe na utaratibu, au hata kama kuna gharama za kuchangia, eneo lote linalokuwa na stendi kuwe na huduma za ile wanaita wifi, kuwe kuna huduma ya internet ambayo inakuwa msafiri akiingia anatakiwa aweze kuwa connected kwenye mtandao. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna hizi simu zingine ndogo ndogo hizi
Ndio.
ambazo sio smartphone. Kwa hiyo na zenyewe pia kutakuwa kuna mazingira labda ya mtu mwenye smartphone akununulie, alafu labda akuforwardie kama message, maana haiwezi ikaiskani ticket, itakuwa ni vitu kama hivyo.
Ndio.
Na mimi unaniuliza hivyo, huu mfumo mimi sijauona, sijaukabidhiwa. Hii nahangaika tu kusoma, kuangalia mifumo mingine ya kielektroniki inafanyaje kazi.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa mfumo huu labda utaenda kwa SMS, mimi nitaenda kwenye SMS za kawaida, wataweka kama tunavyonunua luku, kwa sababu kununua luku sio mpaka uwe kwenye internet.
Hapana.
Sijajua kama wataipeleka kwenye zile orodha za kulipa bili kama ambavyo tunaweza tukapata zile zingine. Kwa hiyo nisije nikaongea vitu ambavyo huenda mfumo umeadvance, lakini kama utakuwa ni stand alone kwamba tunanunua kwa SMS, changamoto yangu ya internet haitakuwa shida sana.
Ndio.
Ni hiyo tu kwamba lazima watambue mtu anaweza akanunua alafu akawa yuko offline, anasafiri kesho kutwa, simu ikawa imezima, akafika pale stendi, labda mitambo yao iweze kutambua huyu mtu alinunua tiketi, na pia watoe elimu zaidi kwa namna gani mtu anaweza akakansel tiketi, labda amefiwa au ameugua au ameuguliwa, amepata changamoto nyingine, ili ndani ya muda fulani tiketi yake ibaki kuwa hai na halali iweze kutumika kwa wakati mwingine unaofuata.
Ndio. Ndio.
Ni vitu ambavyo tunaweza tukavifikiri kabla ya kuanza kuutumia. Na mfumo huu pia unatakiwa uanze kwa majaribio, usianze tu moja kwa moja. Naweza tukaangalia mabasi ya masafa mafupi, Dar Molo, Dar Tanga, Molo Tanga, Molo Arusha, Molo Dodoma, vitu kama hivyo. Alafu mfumo ukiwa umejibu changamoto na matokeo yake yote, basi mfumo ndio uweze kuwa ulasimishwe kwa kuyapeleka sasa mpaka mabasi ya masafa marefu, na wajitahidi sasa kuhakikisha namba za kwenye hizo watu wa huduma ziwe active. Kuna namba nyingi na anwani, wengine bado wanaweka PO box, wengine namba za simu hizo zinazotokea kwenye tiketi, ukipiga anapokea mtu anachunga ng'ombe.
Ndio.
Yaani wajitahidi sana kuwe na namba za kwenye tiketi za simu za kampuni ziwe zinapatikana, ziwe zinafanya kazi masaa yote ambacho chombo cha usafiri kinakuwa barabarani.
Ndio.
Maana mawasiliano ya watoa huduma ni changamoto sana, wanapeleka mawasiliano ambayo msafiri hawezi akaongea na mmiliki wa chombo.
Bwana Mgaza, turudi nyuma kidogo. Mbali ya kwamba nyie ni miongoni mwa watu ambao mmekuwa mkitetea haki za wasafiri popote pale ndani ya nchi yetu ya Tanzania, kwa mwaka huu 2022, changamoto gani ambayo ilikuwa kubwa sana kwenu na mnaiona kiasi chake imepungua?
Changamoto kubwa ilikuwa ni mabasi kutokusafiri usiku, ambayo mabasi ya abiria tu yalizuiliwa kusafiri usiku. Tulihoji sana, treni zinasafiri usiku, treni zinapata ajali kama vyombo vingine. Tunaambiwa ndege pia zinasafiri usiku kucha, maboti yanasafiri usiku kucha. Nilihoji sana na wakataka kushindwa kunipa jibu, kwa nini mabasi ya kusafirisha abiria usiku yanalazimika kusitisha safari na kuwaongezea gharama wasafiri. Kwa hiyo tushukuru changamoto ile imekwisha, lakini naisikia kama anapoingia mtendaji mwingine anataka kama kuweka mambo anayoyataka yeye, asisahau kwamba hawa wasafiri ndio walipa kodi. Hawa wasafiri wanasafiri kwa changamoto, kwa matatizo. Kama shida ni barabara, basi barabara yote nchi nzima ikifika muda fulani, labda yatembee magari ya zimamoto na magari ya wagonjwa, labda na magari ya jeshi. Lakini unapowaondoa tu wasafiri peke yao njiani, tulishindwa kuelewa kwamba ilikuwa ina mantiki gani. Changamoto nyingine ni upandaji wa nauli, ongezeko la nauli. Mishahara inachukua muda sana kupanda,
Ndio.
na bei, mifumuko ya bei inadhibitiwa. Sasa kunapotokea changamoto huku na kule, mara nyingi mafuta yakileta tu hali fulani, utadhani kama mafuta ya siku hiyo hiyo ndio mtu anapandia na ndio yananunuliwa ili basi liende.
Ndio.
Tufikiri kwamba swala la nauli lisiweze kuathiri mafuta yasiathiri nauli kwenye vyombo vya usafiri mapema kama wanavyofanyaga, na pia ikifika wakati kama nauli inaweza ikapanda, basi nauli pia iwe na mlango wa kuweza kushuka.
Ndio.
Hivi kompyuta ikiisha mambo yakaa sawa, nauli inabaki pale pale.
Sawa, ni
Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo tunaweza tukaiona kwamba kwa kweli tunafikiri kwamba waweze kutufikiria kwamba wasafiri sio watalii. Wasafiri ni watu wanasafiri kwa dharura, wanasafiri kwa shida, kama wafanyakazi wanaruhusa, wana siku za kupewa. Sasa unapoamua kulilaza basi njiani, wakati mtu angefika usiku, kesho akaamkia kazini, Hapa unamletea changamoto kubwa tu na waliompa ruhusa, au hata kama mtu amejiajiri anapoteza kuzalisha mali na ule uchumi, na maana tunarudi nyuma badala ya kwenda mbele.
Wakati mwingine si wanaofia usalama labda wa abiria wenyewe na baadhi ya maeneo ambapo usalama ni
Usalama ni kwenye basi, huko kunakopita kuna vyombo, basi apewe escort. Yaani hayo majawabu yote tunayotaka kuyatoa. Kwa nini ndege haiogopi usalama? Kwa nini treni haiogopi usalama? Kwa nini meli inapita kwenye maji usiku haiogopi? Yaani nina sababu za msingi za kuonyesha kwamba kulikuwa kuna malengo ya kuzidi kudidimiza uchumi na kuzidi kumkomoa msafiri. Sababu ninazo, sio kwamba tunaongea tu.
ndio.
Usalama upi? Ajali ngapi zimetokea usiku wa manane na ajali ngapi zimetokea mchana? Kama wanaweza wakaja na hilo jedwali, naweza nikaelewa.
Changamoto nyingine ambayo mmekuwa mkigusia sana kama mwenyekiti pia wakati mwingine ni kuhusiana na juu ya watu kusafiri na wanyama kwenye mabasi haya. Imekuwa ni changamoto.
Kuchanganya wasafiri na mizigo, yani kuna changamoto, yani nikizielezea ni kwamba kwanza gari linatakiwa abiria wote wakae. Kuna abiria bado wanasimama, kuna abiria bado wanawekwa kwenye ndoo, kuna abiria wanashushwa nyuma, wanapakizwa kwenye bajaji au vidaladala ili basi liweze kuvuka kwenye mzazi. Lakini hizi changamoto ambazo tunaziona kwamba sasa ni mamlaka ile ya usimamizi, sidhani kama askari wa usalama barabarani lazima avae nguo nyeupe.
Ndio.
Anaweza akavaa nguo za nyumbani, akapanda gari randomly, akawaona yanayoyaona yakafanyiwa majawabu. Kuchanganya wanyama na mizigo ni kasoro, kuchanganya hao abiria na wanyama ni magonjwa, kuchanganya mizigo na wasafiri ni mapungufu, vyombo vya milipuko, pikipiki, mitungi ya gesi, hayo yote yana kadhia yake, lakini maadamu kwa sababu vyombo vya usafiri vipo na vyombo vya mamlaka za usimamizi vipo, na sisi kama wahamasishaji tupo, haya mambo bado yapo na bado yana changamoto. Nimesafiri juzi juzi tu, mtu amepanda na bata, amewaweka kwenye mfuko, ametoboa kule mbele, bata ametoa vichwa nje. Kwa hiyo mnakuwa kwenye basi mnafunguliana, yaani ni vitu ambavyo hata nyumbani kwetu hatulali na kuku.
Ndio.
Kwa hiyo hizi changamoto bado zipo, watu wanasafiri na wanyama hai. Kwa hiyo nafikiri kwamba tu hawa wanaofanya usimamizi wajitahidi zaidi kudhibiti hayo, kwa sababu mwisho wa siku afya yetu sisi inakwenda kuwa matatani sana kama tukiendelea kufumbia macho changamoto ambazo ni za miaka nenda rudi.
Ndio. Na kwa kiasi chake tangu ambavyo mmeanza kampeni zenu ni unaona nafuu iko wapi sasa?
Ndio.
Kwa sababu niliona wakati mwingine hata kwenye mabasi yanayopaki kwenye hoteli hizi kubwa kubwa, wakati mwingine sisi pangu pakavu tia mchuzi tule tunashindwa kumudu huduma ile za kwenye zile hoteli, na nimeona ukilipigia msumari hili, mnaona nafasi gani ile ambayo nyie mliokuwepo mmesaidia kiasi fulani kupunguza ile kadhia wanaokutana nao wasafiri?
Kwa sababu kuna changamoto, unajua hii sekta binafsi
Ndio.
yaani unakuta mtu ana basi, kuna mtu mwingine ana mabasi na hoteli, mwingine ana mabasi na hoteli na kituo cha mafuta. Kwa hiyo tunakuwa sisi hatuna mamlaka, ndio tunapelekwa na dereva anapoamua kwenda.
Ndio.
Unaweza ukakuta kutoka Dar es Salaam labda ni safari ya Dodoma, anakuja anawaingiza Msolwa, kisha waingiza Msolwa, ndio hapo unakutana na kikombe cha kahawa shilingi 3,000, 5,000.
Ndio.
Basi mwingine unaishia tu kuburudika burudika, kuangalia angalia wanyama, kwenda chooni, unarudi unasubiri, maisha yanakuwa yanaendelea.
Ndio.
Na tunajaribu kushauri kwamba mara nyingi wangekuwa wanapeleka zile sehemu ambazo zina gharama nafuu. Sasa mimi ukiniuliza Bwana Mgasa, tupeleke sehemu ya gharama nafuu, yaani na mimi nitashindwa. Sasa basi likasimame wapi? Na basi haliwezi kusimama kila sehemu. Watu wanaweza wengine wakaachwa, wengine wanaweza wasizingatie muda. Stendi mabasi mle ni mengi, yaani unaweza ukachanganyikiwa, ukaachwa, ukapanda basi sio lenyewe. Yaani ingewezekana tu kama watafute wazabuni wale wanapanda kwenye mabasi na vyakula ambavyo kama ni vikavu vikavu, kama ni fresh za mikate, kama ni chapati, kama ni maji, juice take away, Tuachane na hivi vyakula vya michuzi ambavyo kwanza vinaweza vikaleta hitilafu kwenye matumbo, hatuwezi kujua ubora wake. Hivi vitu vikavu vikavu, kama ukiweka vizuri wazi katika uwekezaji, watu wanaweza wakapanda, wanakuwa wametengeneza vijiteki away, inaweza ikawa nyama, mayai, mishikaki, chapati. Watu wanahangaika kufanya biashara na uwezo wanao. Mi nafikiri ni tuachane na kuwakandamiza, kuwapeleka kwenye hizo sehemu ambazo mtu wa kawaida anashindwa. Mtu mwingine anaenda kwenye interview, mwingine anaenda kwenye msiba, mwingine kafukuzwa, mwingine kafanywa na changamoto, yaani ndio maana unamuona yuko kwenye basi.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kujikuta mwingine anakunywa maji upande alikotoka, atakunywa maji upande wa kule anakokwenda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuweze kuangalia haya mabasi. Kama ni basi lingine likiwa ni tours, hiyo ni sawa, lakini wengine ni wasafiri wa kawaida. Income yao, kipato sio kikubwa, na siku hizi hata utamaduni wa kugawa pipi, kugawa maji kwenye mabasi mle, unaona unaenda kama unatoweka toweka, basi ndio hivyo, yani hali inakuwa ni ngumu. Tunazidi tu kuambiwa abiria, chunga mzigo wako, wakati mzigo wewe mwenyewe ndio umeupokea, umeufungia kule chini. Kwa hiyo bado hii huduma inataka sana iangaliwe kwa karibu.
Tunashukuru sana Mgaza kwa kile ambacho umekizungumza hapa, umeweka ufafanuzi wazi. Wakati mwingine tutawasiliana na wewe tuweze kufahamu, maana kuna hili moja hata la kwenye mabasi, unasafiri kwenye basi unakutana na mahubiri kwenye basi, wakati huo huo unakutana na mtu anauza dawa hii, mwingine anauza dawa hii. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa ambayo inawakumba sana abiria. Kwa hiyo kwa nafasi yako hiyo uliyozungumza, nadhani mamlaka husika kila siku kadri ambavyo tunavyozungumza watazidi kuwa na uelewa na wachukue hatua kwa kile ambacho mmekuwa mkikifanya ninyi. Na pongezi sana kwenu kama chama cha kutetea haki za
Kwa kweli Mungu tunamtambua, Mungu yupo, safari inatakiwa iweze kubarikiwa, lakini sasa kuanza kupeleka mahubiri mle, yani watu hawajajiandaa kusikiliza, alafu unakuta huyu anauza dawa, unamsikiliza mwanzo mwisho, unaona anavyoongea vile vitu ni vya uongo. Kama anauza dawa asiende hospitali. Yaani kuna changamoto, mfumo huu kama umevamiwa, kuna uholela uholela mwingi sana. Kwa hiyo ukiwekewa utaratibu, nafikiri utakuwa bora zaidi, na naamini msafiri atambulike kwamba ni mtu ameenda kuinunua huduma na malengo yake afike salama. Yule anayeuza zile dawa angeanza kutoa haki za wasafiri, huduma yani namna gani iweze, kwa sababu ndio lengo lake. Ile wa dawa akauzie dawa, ile wa mahubiri akahubiri pale pale stendi, gari haijaondoka, bariki na vyombo na dereva na kila kitu mle ndani. Sasa inakuwa yani unafanya jambo zuri na sahihi, lakini sio sehemu yake.
Nimeona pia mara kadhaa wakati mwingine pia abiria nao wakilalamika juu ya mizigo yao kupotea wakati mwingine.
Swala la mizigo kupotea ni mfumo wa tiketi. Unajua siku hizi dereva anakuwa peke yake, abiria mnakuwa wengi, anakuuliza una mzigo kule chini, jibu unasema ndio, upande gani? Yeye hashuki, anabonyeza tu na nini linafunguka, unachukua mzigo wowote. Lakini tulitaka kuwa mizigo ya wasafiri pamoja na mizigo yaani kuwe na tiketi za abiria na tiketi za mizigo, yaani tiketi yako kipande wakubandike kwenye huo mzigo ambao ni wa kwako. Kwa sasa unakuwa ni kuhamisha tu mzigo wako leo, nione tiketi, unauliza tiketi, anaona labda ni B11 na huku B11 anakupatia. Kwa hiyo mizigo kupotea, changamoto hiyo haitaisha kwa sababu mfumo wa tiketi na uangalizi bado ni duni.
So, nikushukuru sana Bwana Mgaza kwa wakati wako ambao umekuwa nasi hapa hivi.
Haya basi, na mimi nikushukuru sana kwa walau tumeruka hewani, walau tumetoa mawili matatu. Najua tutakwenda kuchochea kuni katika moto mkubwa ambao unawaka, na serikali pia tuishukuru, inajenga stendi, inajenga barabara, inaweka mifumo. Naamini huko tunakoelekea ni pazuri kuliko tulikotoka.
Shukran sana.